Nitaongezea mwanangu. Nitaongeza kikweli kabisa. Nitaongeza kama ile mpungua? Ah, wewe mimi natoa. Naambie natoa. Vizuri tu. Ndauza nyumba yangu. Mwanangu acheze Simba.
Asante.
Jezi, your jezi ya Kagere 14. Au sio? Haina noma bwana. Katika watu ambao nimefarijika ndo mwanangu. Kwa sababu nikisikia tu Mede mimi naingia chumbani nashangilia kwa chini chini na ndio sebuleni kuangalia. Kwa hiyo ni mtu ambaye nam appreciate na anafanya shughuli kweli. Kwa hiyo ni mtu ambaye sipendi aondoke Msimbazi, abaki, ikiwezekana hata malizi hapa hapa. Mimi
Labda kwenye show zako siku ukienda kuperform labda umwalike kama appearance labda.
yeah, kwa sababu ligi ndio imeisha na yeye yupo na mwanangu, kwa hiyo na nitazindua ngoma mimi na mwanangu Alikiba. Kwa hiyo nikizindua si wachezaji wa Simba wote wawepo, lakini mwanangu asikose Medi.
Hivi ikitokea kwamba mkataba wake unasitisha, uko tayari kutoa hela yako kwa kumsajili alicheza?
Da,
Wameona haya, wamefanywa vibaya. Wakina nani?
unawajua bwana.
Mimi siwajui, nataka kuwaelezea, labda ilikuwa kwenye sehemu ya wimbo, lakini nimetafakari hilo neno kwamba hata jana wakati tunatoka Morogoro tunakuja Dar es Salaam, huo wimbo alikuwa anauweka, ninasikiliza neno wameona haya, wamefanywa vibaya.
Wamefanywa sasa kale sisi wapinzani
Hebu waibie kidogo, waibie kidogo.
wanaona haya wamefanywa vibaya kama wote hamna neno hapo, wote mfurahi.
Kweli tumekuona wewe ukiwa mshabiki sana wa Simba mpaka ukafika hatua ya kuwatungia wimbo.
Yeah.
Uliwaza nini?
Unajua muda mwingine kwamba mimi sio kama Medi, naweza nikaingia uwanjani nikapiga ndosi mpira ukaingia golini. Na zawadi ambayo naweza kuitoa kwa Simba, watu wa Simba kwa mchango mkubwa na kutoa tournament. Ndio unakuta sasa hivi Simba ikicheza sehemu yoyote lazima nyimbo yangu isikie. Nafarijika pia. Sijui mnaelewa point yangu. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba niliimbia kwa mapenzi yangu tu mwenyewe. Kwa hiyo point yangu ni kwamba niliimbia kwa mapenzi, lakini at the end imekuwa that's a business, kwa sababu kwenye Simba Day tu ndo ataitwa, ataperform, akiperform atapata hela. Kwa hiyo ilikuwa ni mapenzi, lakini at the end imekuwa that business. Kwa hiyo nimefurahi kuimbia kwa sababu nimeimbia timu yangu, nimeimbia nyimbo nzuri, at the end nimekuja kuwa hivyo. Kwa hiyo nimejivunia.
Wameona haya, wamefanywa vibaya. Wakina nani?
Unawajua bwana.
Mimi siwajui, nataka kuwaelezea, labda ilikuwa kwenye sehemu ya wimbo, lakini nimetafakari hilo neno kwamba hata jana wakati tunatoka Morogoro tunakuja Dar es Salaam, huo wimbo alikuwa anauweka, ninasikiliza neno wameona haya, wamefanywa vibaya.
Wamefanywa sasa kale sisi wapinzani
Hebu waibie kidogo, waibie kidogo.
wanaona haya wamefanywa vibaya.
Kina nani sasa?
Kale sisi wapinzani wetu nani? Wapinzani wetu nani?
Si wewe, kuna timu 10 20 na ngapi?
Wapinzani wetu sisi nani? Wapinzani wetu sisi nani?
Yanga.
Okay.
Kwa hiyo Yanga ndio umeona, Yanga ndio umeona hayo.
Yeah man. Kwa sababu sisi tumedraw huku tumewafunga huku goli moja.
Kina nani sasa?
Kale sisi wapinzani wetu nani? Wapinzani wetu nani?
Si wewe, kuna timu 10 20 na ngapi?
Wapinzani wetu sisi nani? Wapinzani wetu sisi nani?
Yanga.
Okay.
Kwa hiyo Yanga ndio umeona, Yanga ndio umeona hayo.
Yeah man. Kwa sababu sisi tumedraw huku tumewafunga huku goli moja. Kwa hiyo tunaona hawa tumewafanya
Vibaya. Hivyo vibaya ni nini?
That's all. Kufanya vibaya, mtu kufanya kitu ambacho hujakipenda ndio kitu kibaya. Yeah man, mtu kufanya vibaya ni kitu ambacho hujapenda.
Unahisi kwa wakati huo wimbo wanaokubali upande wa Yanga?
Wapo wachezaji kabisa, wapo, yani wapo wote mashabiki, mtu anasikiza chumbani peke yake, anasikiza kwa anacheza, akitoka huku nje kanuna. Wapo.
Yaani anajifanya ndani ana.
Yani kwa sababu nje, kwa sababu ngoma kali. Sijui mnaelewa, ngoma kali. Kwa mtu akiingia kwake anaweka ile ngoma ya Simba Sports anasikiliza, akitoka nje anaifanya kama vile mimi nyimbo naichukia, kumbe moyoni anajua mashairi yote yanaimba. Yeye Medi.
Okay. Yep. Okay, msimu unaokuja tutegemee kwamba tutapata wimbo mwingine tofauti nao.
Yeah, nyimbo ya taifa inakuja. Nyimbo inakuja. Ipo.
Nyimbo ya taifa, yani inahusu wimbo wa taifa.
Yeah, yani nyimbo ya taifa ya Simba inakuja.
Ni ya Simba.
Yeah.
Ni ya Simba ndo inakuja. So sio wimbo wa kuimbia nchi.
Kabisa, ni nyimbo ya taifa ya Simba. Ya kuimbia Simba, siwezi kuimbia nchi. Mimi mshabiki wa Simba.
Kwa sasa hivi tunaona kwamba timu ya nchi inaenda kucheza kimataifa.
Yeah man.
Uwezi ukawatungia wimbo?
Yeah, inawezekana. Inawezekana vizuri, lakini yani siwezi, yani point yangu nyimbo ya taifa siwezi kuimba peke yangu.
Ulivyosema wimbo wa taifa.
Nataka tukutane kwa sababu msanii sio peke yangu, msanii wako wengi, tuungane kwa pamoja tufanye nyimbo ya taifa.
Okay, kwa hiyo tutegemee wimbo mwingine unaohusiana na Simba.
Yeah man, subiri, tegemee.
Kwa hiyo nipige picha na mwanangu nimemkubali.
Haya, mtazamaji, kama unavyoona wanapiga picha na kombe wakifurahi, ni mtu na rafiki yake. Kwa hiyo wanapiga picha kuonyesha kwamba uhusiano wao wa Kitanzania na Kinyarwanda inafanya kazi hapa, kama anavyokuambia jicho, kama unavyoona jicho kama Kagere, na Kagere yuko hapa hapa ameshika na tuzo zake mbili. Kwa kweli ni kazi ambayo ameweza kuifanya kipindi yuko Tanzania, anastahili, hajasingiziwa, yani ni kitu ambacho amefanya kwa nguvu zake zote na akili zake zote mpaka amefika hapa. Kwa hiyo yuko anapiga picha.